Jeshi la Polisi mkoani Songwe likimaliza mahojiano na kada wa Chadema Mdude Nyagali, mwanaharakati huyo amepelekwa tena mkoani Mbeya kwa mahojiano mengine na jeshi hilo kujibu tuhuma zinazomkabili. Nyagali alikamatwa Novemba 22 mwaka huu mkoani Songwe akiwa na makada wengine wa Chadema akiwamo mwenyekiti wake wa taifa Freeman Mbowe na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu kwa madai ya kukiuka taratibu za kampeni. Hata hivyo, makada wengine waliachiwa na polisi na kueleza kuwa polisi imemshikilia Mdude kwa mahojiano zaidi. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Novemba 25, 2024, Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agustino Senga amesema tayari wamemaliza mahojiano na mwanaharakati huyo na tayari ameelekea Mbeya kujibu tuhuma nyingine zinazomkabili.
Ndio. Sasa utaka kujua issue ya Mdude?
Naam. Yes.
Huyo tulikuwa naye hapa tunamhoji sisi, tumehoji ya kwetu.
Ndio.
Lakini pia alikuwa na makosa yake mengine kama tulivyosema, na huko sehemu zingine Mbeya aliwahi kufanya na majalada ambayo ishafunguliwa kwa kitafutwa huko Mbeya. Kwa hiyo na Mbeya pia amechukuliwa aenda kuhojiwa.
Sawa.
Ameondoka kwenye saa 10, kwa hiyo yuko Mbeya huko kwa mahojiano. Kwa hiyo kupata whereabouts zake ni RPC Mbeya sasa hivi.
Aha, kwa hiyo tayari huko mmemalizana naye kwa.
Sisi tunaendelea mambo madogo madogo yamebaki, lakini anaweza karudi tena huku labda baadaye kama atapata dhamana huko huko, wakimalizana naye mtapata taarifa hizo. Kwa hiyo whereabouts zake sasa, kwa sababu sidhani kama atakuwa ameshafika sasa, aliondoka kitambo. Kwa hiyo mnaweza mkapata ya na mimi nataka niongee na RPC Mbeya, atakupeni whereabouts mwendelezo.
Kwa maana hiyo kamanda, ni mambo ya siri zaidi ambayo mlikuwa mnamhoji ama ya kawaida?
Ni pamoja na matamshi yake. Kuna kesi nyingi kwetu huku alikuwa na ya kwetu ambayo tumemshtaki naye zaidi ya makosa matatu tunamshtaki, tunamhoji na hayo, lakini pia na matamshi ambayo amefanya huko Mbeya, mimi nilikuwa sijamia huku siku za nyuma.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna majaji ambayo na pia anahusishwa huko. Kwa hiyo nako wakimhoji wakimalizana naye basi nadhani mambo ya zamani yanaweza kafanyika hapo.
Kwa upande wenu nyie mmemalizana naye tayari, mmemruhusu?
Imebaki vitu vidogo vya kitaalamu ambavyo lazima tuende navyo baadaye baadaye.
Aha, kwa upande wenu nyie mmemalizana naye tayari, anakuja kujibu.
Bado vitu vichache vya kitaalamu, mbona niambia sema hatunaye hapa, lakini bado kuna si faili sio automatic, kuna process, upelelezi si process.
Oh, okay, sawa.
Kumhoji, kuna mashahidi wengine, kuna nini, tuendelea kuwatafuta kwa wakati tofauti.
Aha, lakini kwa sasa nakuja Mbeya.
Naam. Kwa hiyo tulishamuhoji ya kwake na tumeandika hizo kwa sababu aliandika statement ingawa sio ataenda kutoa, alikuwa na wanasheria wake hapa. Kwa hiyo tumemalizana naye kwa upande wake sisi. Sio kwamba tumemaliza tumemwachia, kesi sipo. Sio kama umenielewa.
Aha.
Sio kwamba tumemalizana naye sisi kwa sababu hajadhaminiwa, amechukuliwa kuendelea na kesi upande mwingine.
Aha, nimekuelewa kamanda.
Sio kwamba tumemalizana naye hana kesi kwa hiyo ameondoka, hapana.
Sawa sawa.
Kesi ipo inaendelea, tuendelee na upelelezi na kesi yetu. Kwa hiyo mara pengine kwenye kesi hivyo hivyo.
Aha,